Kadiriwa kuwa na umri wa miaka 23 amekufa baada ya kuangukiwa na miamba ya mawe katika machimbo ya mchanga yasiyo rasmi katika mtaa wa Rome, kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, kijana huyo ameangukiwa na mawe hayo wakati akichimba mchanga katika eneo hilo linalozungukwa na miamba ya mawe yaliyokuwa yakiporomoka katika shimo mojawapo la machimbo hayo na kusababisha kifo cha kijana huyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Mahala hapa ni kawaida kuyakuta makundi ya vijana kujishughulisha na uchimbaji wa mchanga, lakini mara hii eneo hili limegubikwa na simanzi baada ya mmoja wao kujikuta akifukiwa na mawe yanayozunguka eneo hili lililopo katika mtaa wa Rome, kata ya Kashai, manispaa ya mji wa Bukoba. Baadhi ya majirani na wale walioshuhudia tukio hilo wanaelezea jinsi kijana Johnson alivyopoteza maisha.
Kuna mchanga, kuna kijiwe mawe ilikuwa imembana hivi shina ni nyonga hivi. Sasa wewe kufika pale tukajaribu kusukuma lile jiwe lilikuwa kubwa, tunasukuma. Ikawa imefanyaje? Imeshindikana kufanyika kusukuma. Tukatafuta koleo nyenzo nyingine nyingine tukafanya kusukuma, ikashindikana. Anapiga kelele mule ndani, ananyosha na mkono tufanye. Tunamuona, lakini jinsi ya kuingia ikawa ngumu.
Hili shimo walikuwa wanalitumia tangu nyuma kwa ajili ya kutoa mchanga. Baada ya kufika nikakuta watu wanaendelea na juhudi za uokoaji na mimi nikazidi kushirikiana nao. Marehemu mwenyewe nimemkuta akiwa akiongea. Akanambia, jameni niko niokoe. Haya, tukazidi kufanya juhudi za kumuokoa. Tukaendelea nguvu kwa sababu mawe yalikuwa makubwa sana ambayo tulikuwa na msaada ulikuwa mdogo.
Nimekuja, nilikuwa kazini mimi nikapigiwa simu kwamba mdogo wako amepigwa na mawe. Sasa ndio nafika hapa nakuta limemfunika. Sasa tukaanza kufanyaje? Kuyatoa. Kwa hiyo mimi wala sikumuona machoni, labda sasa hivi walipotoa mawe ndio nimefanyaje? Ndio nimemuona.
Baadhi ya majirani wanasema wamekuwa wakiwaonya vijana wa mtaa huo kuacha kufanya shughuli hii ya uchimbaji katika eneo hilo ambalo si salama kutokana na kuwa na miamba mikubwa iliyoinamia katika mashimo hayo.
Na nakumbuka kwamba hapo wanazuia kwamba wasichimbe mchanga kwa sababu hii ardhi inadidimia.
Shakawaambia tena, hata mume wangu ameshawaambia, kwa sababu mtu ukimwambia humu kuna hatari, anakuambia hivi, mimi natafuta ajira.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Rome, Pontian Wamala, anakiri vijana hao kuendesha shughuli za uchimbaji pasi na kibali.
Hili eneo ni ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wana kibali, na halafu mimi mwenyewe nilikuwa sina taarifa kwamba kuna uchimbaji. Kwa hiyo maana watu wanachimba chimba tu wa kuchukua debe moja mbili kwenda kufanya biashara.
Hadi taarifa hii inakamilika, bado vikosi vya usalama vilikuwa vikiendelea na jitihada za kuunasua mwili wa marehemu kutoka katika miamba iliyomfukia kutokana na ajali hiyo. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.